Baadhi ya makampuni na watu binafsi walioaminiwa na serikali na kupewa leseni wameshindwa kutekeleza masharti ya leseni kwa mujibu wa Sheria ya Madini sura 123. Tunawapa leseni, lakini leseni hizo hazifanyiwi kazi na mara nyingine zikifanyiwa kazi hazitoi maduhuli serikalini. Hivyo Tume ya Madini inatoa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 19, yani leo, Julai 2023 hadi tarehe 25 Julai 2023 kwa wamiliki wote wa leseni kutekeleza masharti ya leseni zao kwa mujibu wa sheria. Naomba tuelewane hapo, sio kwamba tunawanyanyasa wale ambao wana leseni, hapana. Ni wenyewe ambao wanafanya haya mambo. Wamiliki wote wa leseni za utafutaji wa madini, yani prospecting licenses, leseni za uchimbaji mkubwa, yani special mining license, leseni za uchimbaji wa kati, yani mining licenses, leseni za uchimbaji mdogo, yani primary mining license, leseni za uchenjuaji, yani processing licenses, leseni za uyeyushaji zinaitwa smelter licenses, na leseni za usafirishaji, yani usafishaji, sio usafirishaji, usafishaji, yani refinery license. Wanatakiwa kuhakikisha wanatekeleza matakwa yote ya leseni zao yakiwemo yafuatayo. Moja, wamiliki wote wa leseni ambao leseni zao zimetoka na hawajaja kuzichukua waje kuzichukua leseni zao ndani ya muda ulioainishwa hapo juu. Leseni zote ambazo hazijalipiwa ada na pango la mwaka zilipiwe ndani ya muda ulioainishwa hapo juu. Leseni zote ambazo hazijaendelezwa ziendelezwe ndani ya muda uliotolewa hapo juu, sambamba na kuwasilisha taarifa za kuanza kazi na taarifa za kilo robo ya mwaka.